Alafu tunaitafuta Mtwara, Lindi, tunakuja kumalizia Pwani, tunaingia tena ofisi ndogo za CCM oye. Kwa hiyo tuna mikoa 20. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaombeni mtukumbuke kwenye maombi. Nafikiri tukipata muda pale mbele tutapata mzee mmoja wa Kiislamu atushushie dua hapo, sababu tunaanzia hapa ili Mungu atulinde, tuwe na afya njema, tuweze kusafiri salama, vyakula na kila kitu Mungu akavitakase, na sisi pia tukapate kusema yale ambayo Mungu anataka tuyaseme, kwa sababu nafasi hizi haujipangii, ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu na wakati wake, basi anakurehemu na kukupa nafasi ya kuweza kushiriki nayo kutoa mchango. Jambo la tatu, Dar es Salaam ni kubwa na hapa imekuwa kama chachu na kitovu cha siasa. Siasa yetu kila mtu anataka kuifanyia Dar es Salaam. Nikaona ni vyema nije niwaombe kamati za siasa za mkoa mpaka wilaya kwenda mpaka kwenye kata kuhakikisha kwamba tunajenga siasa yetu si tu yenye maridhiano, inayotatua changamoto za watu tunaoongoza. Heshima ya chama chetu ni kutatua changamoto za watu. Tukiacha kutatua changamoto za watu, maana yake tunapunguza heshima yetu, na ndio hapo wanapatikana wasemaji wa kuwasemea wananchi ambao hata mamlaka hawana, lakini wakitoa matumaini. Wakati sisi tumepewa nafasi na ridhaa, maana yake tunao majibu ya changamoto ambazo wananchi wetu wanazo. Kwa hiyo kupitia hilo tuimarishe, kama alivyosema kakaangu Ngalawa na katibu wetu, tuimarishe chama chetu hasa kwenye ngazi ya kata kupitia matawi na mashina. Na hili nafikiri wajumbe wa halmashauri kuu watakumbuka juzi Zanzibar maadhimisho ya miaka 47 yako kwenye mikono ya idara yetu, na sisi kama idara yetu tumetoa tamko ambalo halmashauri kuu imelizia. Tumeweka sauti moja ya kwamba 2024 miaka 47 ya CCM tutaazimisha kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo kwenye kata kule tutakuwa na mambo yote. Kwa hiyo hata mwenyekiti wetu wa mkoa ataenda kwenye kata yake. Neki ataenda kwenye kata yake. Mbunge ataenda kwenye kata yake. Kwanza tuondoe mzigo wa kuwabebesha watu gharama ya kwa mheshimiwa mbunge changia, tunataka kwenda mkoani. Kila mtu kwenye kata yake. Kwa hiyo wewe kwenye kata yako unataka nauli ya nini? Unataka posho kwenye kata yako? Maana yake sasa wenye viti wa kata, madiwani na wa makatibu kata ndio wenye majukumu ya kuandaa mikoa, wilaya na taifa. Kazi yetu kusaidia kwenye uratibu. Tunataka shughuli za maendeleo zilizofanywa na serikali yetu ya CCM zireflect maisha ya wananchi walioko kwenye ngazi ya nini? Jumuiya zetu kama ni wakina mama, UWT, vijana, nao viongozi wao wahangaike kwenye nini? Kwa kutakuwa na siku ya vijana kwenye kata, siku ya UWT kwenye kata, siku ya wazee wazazi kwenye kata. Chama kinazindua na chama kinakuwa kwenye kilele. Kwa hiyo uzinduzi ni tarehe 24, 28 na kilele ni tarehe 4. Tunatarajia kuona mambo yote mazuri aliyofanya Dr. Samia. Miradi yote iko kwenye kata. Hata ukipita hapa Kinondoni ni kwenye kata. Hakuna sehemu yoyote ile utakuta jambo limetokea eti kwenye wilaya. Linaitwa kwenye wilaya kwa sababu limeanzia kwenye nini? Kwenye kata. Tupime pia uhai wa chama chetu. Tuangalie utekelezaji wa ilani, tuangalie idadi ya wanachama, tuangalie ulipaji wa ada, alafu tuweze kuona. Na wazee watatusaidia kupitia Comrade Gavu, tumekubaliana. Wazee mtusaidie pia kuibua vijana wazuri mnaowaona kwenye mitaa yenu wanaweza kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo na imani hilo jambo likifanyika kwa ufanisi mkubwa, maana yake kata zote nchi nzima tutakuwa na matukio mengi. Na tumeweka utaratibu wa namna fulani ya kama kushindana. Nafikiri barua ikija itaeleza vizuri vigezo gani vitaangaliwa vya kuleta hamasa kwenye kila kata. Kwa hiyo haya mambo nilisema ngoja nipite kwa mzee wangu Mtemvu nichukue baraka zake, na singependa kuchukua muda wenu mwingi, lakini fulani nilionayo ya kwamba Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeridhia na kuthibitisha Jina la ndugu yetu, kaka yetu, wengine akiwa ni kijana wenu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa CCM wa chama chetu cha Mapinduzi. Na kwa sababu hiyo tumepanga ratiba nzuri, na leo anapokelewa Unguja pale katika ofisi kuu, kesho atapokelewa hapa Dar es Salaam, na tarehe 22 atapokelewa Dodoma. CCM oye! Kwa naomba kutoa wito na rai kwa wapenzi wa kereketo wa chama chetu cha Mapinduzi kesho kujitokeza kwa wingi kumlaki kuanzia viunga vyetu vya mji wetu kitovu pale Ilala kwa jiji letu. Ataenda ofisi ya Chama cha Mapinduzi, afisi ndogo pale Lumumba, lakini baada ya pale ataongozana na ndugu zetu wa mapikipiki katika mapokezi kuelekea Mnazi Mmoja, apate nafasi ya kuwasalimia wananchi wa Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya ishara mnamkaribisha ofisini. CCM oye! Kwa nitafurahi sana kuona na wazee wangu mmefika na mtaanza kuona kwamba CCM ilivyojipanga hakuna kinacholala. Ingawa sehemu nyingine usikia sasa kuna ziara katibu mkuu na nini, sisi tunachapa kazi. Katibu mkuu anapokelewa Dar es Salaam, Makonda anaingia Pwani. Wakati unampokea Dodoma, mimi nafikiri nitakuwa naingia kati ya Kilimanjaro au Arusha. CCM oye! Na baada ya pale mtaona atakapotawanyika kama zile ndege za kivita. Utamwona Dr. Nchimbi yuko kushoto, utamwona Dr. Samia yuko kulia, sisi wengine tuko katikati hapo tunakimbia tu, tupige huku tupige huku. Na ndio maana unaona kiwewe kimekuwa kikubwa kwa ndugu zetu wakiwa wanatafuta kazi ya kufanya wamekosa, mwisho wamejipanga kufanya kazi ambayo sio nzuri sana ya kuiba. Unajua ukizisoma zile ruti za kupita Kariakoo, maana unataka kupora mali za watu. Yaani mnatoka Temeke kote huko mnapitisha watu, mnawatembeza we wapite Kariakoo pale. Wanatafuta nini Kariakoo? Una biashara unatafuta nini? Watu wanafanya shughuli zao. Unatafuta nini pale kama sio kupola? Tumeomba serikali ijitahidi kuweka ulinzi mkali angalau kulinda mali na raia ambao wanapenda kufanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini zaidi ya yote niwashukuru sana. Naomba kwa baraka zenu mniruhusu niingie kwenye ratiba yako Mheshimiwa Mwenyekiti, tukawasalimie ndugu zetu Bunju, afu pia tupate nafasi ya kwenda Pwani kwa maana ya Bagamoyo, afu shaje mbuga. Najua safari yetu ni ndefu, lakini naamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Na ni shauku yetu tukitumikie kichama kwa uadilifu mkubwa ili tupate yale matokeo tunayoyatamani. Nilikuwa nawaambia baadhi ya mikoa ya kwamba sisi tungetamani hata mtu anayechangia achangie kwenye mkoa, sio kuchangia ziara ya mwenezi. Nasikia mstahiki meya? Kwa sababu kuna watu huko wanapita pita wanasema bwana mwenezi anakuja sasa. Sisi tuna kila kitu, tuna vyombo vyetu, tuna jukwaa letu, tumejitosheleza. Tukienda mahala tunaomba tu atuletee watu. Na mchana hatuli. Kwa sababu asiyekula anafanya nini? Asiyefanya kazi na sisi. Sasa unataka kula mchana wakati kazi mkutano ni wa jioni. Unakula kabla ya kazi shehe? Nimemwambia timu yote hakuna kula. Na tukianza kula wanaanza kula madereva kwanza. Mambo ya kwanza, oh waheshimiwa, kama unapamba chakula hiyo shauri yako. Kwa na imani Mheshimiwa Mtemvu atanisaidia